Naam, ni ndani ya Uchumi Zoni. Tuanze na changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara kwa ujumla zikitarajiwa kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA na Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Uwekezaji wa Miundombinu ya Asia AIIB wamesaini makubaliano ya kwanza kuhusu ukusanyaji wa fedha. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko huo na taarifa hizo zinasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Migogoro ya mara kwa mara baina ya wafanyabiashara na serikali katika baadhi ya maeneo hususan ya mijini ni miongoni mwa changamoto sugu zinazoikabili sekta ya biashara kwa kipindi kirefu nchini hapa. Ili kukabiliana na hali hiyo, chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo nchini TCCIA kinakutana mwishoni mwa wiki hii kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo.
Panapotokea changamoto ya aina yoyote inayowahusu wafanyabiashara, basi iwe ni rahisi, iwe ni daraja rahisi kati ya wafanyabiashara pamoja na serikali katika kutatua, lakini changamoto ni nyingi.
Aidha, mkutano huo utahusika katika kuchagua viongozi wapya wa kuongoza chama, lakini hapa uongozi unaomaliza muda wake unaweka bayana mafanikio ambayo anajivunia.
Mawasiliano kati ya serikali na wafanyabiashara yamekuwa ni kiungo kikubwa kati ya uongozi wetu pamoja na wafanyabiashara.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TCCIA Martin Bukende anaelezea namna ambavyo chama hicho kilivyoweza kuwa karibu na chemba ya biashara za kimataifa.
Tumeweza kuwa na uhusiano na mahusiano na chemba mbalimbali duniani. Tumesaini mikataba na chemba ya Urusi. Kwa hiyo tuna mikataba zaidi ya 10 ambayo tumesaini.
Na Benki ya Dunia na Benki ya Uwekezaji wa Miundombinu ya Asia AIIB wamesaini makubaliano ya kwanza ya utaratibu kuhusu ukusanyaji fedha ili kuweka njia ya ushirikiano katika miradi ya pamoja kwa mwaka huu. Benki ya Dunia imesema mwaka huu AIIB inatarajia kuidhinisha dola za Kimarekani bilioni 1.2 katika ukusanyaji fedha, ambapo miradi ya pamoja inayoshirikisha Benki ya Dunia itachukua nafasi kubwa. Mataifa makubwa kama China yalitegemea kupata ufadhili mkubwa kupitia mkataba huo, lakini mambo hayajaenda kama ilivyotarajiwa. Jin Liqun ni rais wa AIIB, anabainisha.
The only difference is that we are not going to finance major projects in China because China will not borrow from this bank, at least not significantly.
Tofauti pekee iliyopo ni kwamba hatuendi kufadhili miradi mikubwa ya maendeleo ya China kwa sababu China sio mdau mkuu wa benki hii, labda tu pale tutakapojiridhisha umuhimu wa kufanya hivyo. Hata hivyo, China wana nafasi ya kuturidhisha na muonekano wa soko la uchumi wao.
China wants to reserve the right other emerging market economies.
Taarifa zaidi zinasema Benki ya Dunia na AIIB wanajadili miradi 12 ya ukusanyaji fedha katika sekta zinazohusu usafiri, maji na nishati katika Asia ya Kati, Kusini na Mashariki.
Haya, Asia na Marekani. Simba bwana imeamua kuingilia kati kashfa ya rushwa ndani ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. James Tupatupa bila shaka atakuhabarisha yale ambayo yatajiri ndani ya sakata hilo. Mimi ni Godfrey Kusola, ndivyo anavyokamilisha yeye, atakuja kuhitimisha hapa Clouds Habari. Asante.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.